Mahali hapa tunakuinua mfalme wa ajabu, tunasema wewe ni mwema Yesu, wastahili sifa, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Yesu. Ayeza katalabayandewa. Erabaseketalabayandeba. Yeradadadabarabarabazai. Yesu. Oh. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani,
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
ni kweli, Jamani,
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo,
ni kweli, tunamtangaza,
tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Ni kweli, Jamani, Yesu yupo,
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo,
ni kweli, Simba wa Yuda,
tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Nilikuwa nikisimuliwa miujiza ya Yesu, nimeona kwa macho yangu, nimejua yupo. Nilikuwa nikisimuliwa miujiza ya Yesu, nimeona kwa macho yangu, nimejua yupo. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo,
Yesu yupo, Simba wa Yuda,
tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Jamani, Yesu yupo,
Yesu yupo, kweli Yesu yupo,
ni kweli, tunamtangaza,
tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Lazaro alikuwa kaburini, zimepita siku 4. Yesu alimwita Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumuona Lazaro akifunuliwa sana na kuanza kutembea. Lazaro alikuwa kaburini, zimepita siku 4. Yesu alimwita Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumuona Kapalabayenda bosaya. Yesu, wengine tumefungwa na nira za kila aina Bwana. Tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, maana unajua, tunajua ya kwamba Yesu upo. Maandiko yanasema ya kwamba wengine wataamini kwa ishara ambazo mimi nitazitenda kupitia nyinyi. Wengine wataamini kwa sababu ya yale matendo ambayo nitatenda. Yesu tunakuita, Yesu tunakuita. Hey. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Pungia tu Bwana mikono, maana Yesu yupo. Tunaamini ya kwamba Yesu yupo mahali hapa. Maandiko yanasema ya kwamba mahali ambapo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake. Ai, rekapala bada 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 ba. Tunaliamini na jina la Bwana. Tunaliamini na jina la Yesu. Reshana la bayane. Yeremia 1:10 anasema ya kwamba nimewapatia uwezo na nguvu, nimewapatia uwezo na mamlaka, uwezo wa kubomoa, uwezo wa kujenga, uwezo wa kupanda. Ai, ai, ai. Yesu upo. Yesu upo. Yesu upo. Tunakuita kwenye mkutano huu. Bwana Yesu, kila mkuu wa anga wa baraka, every god, every god, every goddesses of baraka, in the name of Jesus Christ, we come against your powers. The Bible says that Jesus is high above principalities. The Bible says that Jesus is seated on the throne, and we come against every principality of baraka. We silence every voice. We silence every voice in the name of Jesus. Na ijulikane ya kwamba kuna Mungu tunayemwabudu. Na ijulikane ya kwamba kuna Mungu tunayemwishia. Na ijulikane ya kwamba kuna Mungu. Wakati wa Eliya na Baali, Yesu ilijulikana. Rekapalabadabadaba. Lekaseketelelelebayande. Rakapalaboseketelebayande. Ni masaa haya ya saa 9 ambapo Eliya alikuita. Ni masaa haya ya saa 9 ambapo Eliya alikuita. Yesu, we call unto you the consuming fire. Yesu, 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 Yesu. Ay. Njoo mwenyewe kwenye mkutano Yesu, ikiwa ni siku ya pili ya kumalizia. Rekatalabayane.
Wastahili mfalme, wastahili adhuhuri ya leo.
Yesu,
Wewe ni mwema.
Magonjwa sugu Yesu unaponya. Magonjwa sugu Yesu unaponya. Yesu. Oh. Kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe. Tegemeo letu ni wewe Yesu. Wewe upo, uliyekuwepo Yesu, utakayekuwa Yesu. Liamuriwa jina lako Yesu. Tunakutangaza leo upo Yesu.
Inasema Mafarisayo akamuuliza, ni vipi huyu bwana anajua kusema namna hii?